Amosi 4:4 yake tuteremke.
Nimefika pale mwalimu.
Soma kwa utaratibu.
Tunasoma Amosi 4:4 yake.
Aha.
Njooni Betheli mkakose.
Mungu anasema sasa, anaita watu, njooni Betheli. Betheli ni watu, njooni muka. Kwa nini Mungu anasema mkuje mkose? Ndio kwa sababu iliambia nani? Kaini, dhambi iko malangoni pako inakuotea na ni sharti uishinde. Amina.
Amina.
Njooni Betheli mkakose.
Njooni Gilgali mkaongeze makosa.
Gilgali kumbe ilikuwa inakosa tu kama Kaini. Njooni Betheli mkakose. Wao waanze kukosa. Njooni Gilgali mkafanye nini? Mkaongeze makosa. Kwa sababu makosa gani wenyewe walikuwa wanatenda?
Kaleteni dhabihu zenu kila asubuhi,
Pale ndio kuna tatizo. Pale ndio kunatokea tatizo. Leteni dhabihu zenu. Juu Mungu anasema leteni zaka kamili. Sasa anasema leteni, kaleteni
zaka zenu kila siku ya tatu.
kaleteni dhabihu. Soma baba.
Kaleteni dhabihu zenu kila asubuhi na zaka zenu kila siku ya tatu.
Kaleteni. Mungu, unasikia Mungu anaitisha hapa sasa. Hapa hakuitisha, walipeleka wenyewe, lakini hapa Mungu anasema njooni Betheli mkakose, njooni Gileadi mkaongeze makosa. Makosa gani? Leteni dhabihu zenu kila asubuhi
Mkachome sadaka ya shukrani
mkachome. Wenyewe wanakudanganyanga ati Kaini alichoma mazao ya shamba, Abeli akachoma ya kufanya nini? Ya kuchunga ya wanyama. Sasa leteni mkachome.
na kitu kilichotiwa chachu mkatangaze.
Leteni mukatangaza venye unasikianga president leo amekuwa kwa kanisa la AIPC ametoa, nisiseme tu tuko kwa mitandao. Amina.
Amina.
Lakini mnajua ndio unaona ndio watu wanasimama ndani ya madhabahu wanasema mimi ninatoa mchango wangu milioni 2. Watu wanapiga kelele, oh, lilililili. Wanasahau Mungu, wanasahau kumtukuza Mungu, wanamtukuza Mungu. Mungu anakuwa na kisasi na watu na hasira ndani mwao. Anasema hii ndio kanisa langu, hapana. Ndio tutakuonyesha nyumba ya Bwana. Amena.
Amina. Mkatangaze sadaka mtoazo
Mkatangaze sadaka mtoazo.
kwa hiari na kuzihubiri habari zake,
Ndio watu wanakujanga wanatangaza, oh, mimi nilitoa sadaka. Unatangazaje sadaka yenyewe unatoa? Kwa nini unatangaza sadaka? Ndio nini ifanyike? Watu wakusifu, watu wakutukuze. Mungu yeye anakosa kutukuzwa, wewe ndio alitoa milioni 10, alitoa 10,000, ako na pesa bwana. Mungu anakosa utukufu. Soma baba. Ndio Mungu anasema leteni mkaongeze makosa. Makosa gani? Mkuje na sadaka zenu kila asubuhi mchome, mkatangaze venye mnatoanga. Aha.
maana ndivyo vivyopendezavyo ninyi.
Maana soma vizuri papa.
Maana ndivyo viwapendezavyo ninyi
Kumbe venye mnatoa zile sadaka na venye mnazitangaza inawapendeza tu nyinyi wanadamu, haimupendezi nani?
Mungu.
Haimupendezi Mungu. Kwa sababu ya nini? Mnatoa zenye Mungu hataki. So Mungu anasema kujeni tu muongeze makosa, leteni zile sadaka, leteni zile dhabihu, mkateketeze, mkatangaze venye mnatoa kwa hiari. Kwa sababu ya nini? Hivyo ndivyo inavyowapendeza nyinyi, lakini haimpendezi Mungu.
Mimi nami nimewapa usafi wa meno.
Achia hapa. So Mungu akasema wamletee tu zile sadaka, walete, au kusema wanilete, leteni tu sadaka zenu kila asubuhi mtoaji, mkateketeze na mkatangaze venye mnatangazanga, oh, alitoa pesa fulani, alitoa pesa fulani. Juu ya nini? Hivyo ndivyo inavyowapendeza, lakini haimpendezi Mungu. So tunafanya mapenzi ya watu ama mapenzi ya Mungu? Tunafanya kitu yenyewe inampendeza Mungu au inampendeza mwanadamu, lakini saa hii watu wanafanya mambo yenyewe inafanya nini? Inapendeza wanadamu, haimpendezi Mungu. Waliachana na Mungu, saa hii wanafanya yenyewe kumpendeza nani? Mwanadamu. Oh, juu nikimkosea, nisipotoa sadaka ataniona mubaya, Siku hizi hata pastor niongeleshangi juu ya nini? Ni si kutoa fungu la kumi. Kumbe unampendezanga. Lakini wakati unatoa kila mwezi na kila mara, wanafurahia, ndio wanakuweka karibu sana, wanakusongesha karibu, ndio unakuwa rafiki ya pastor. Lakini ukikosa kutoa Sunday sadaka, mwisho wa mwezi hautoi fungu la kumi, hakuoni tena, anaachana na wewe, anatafuta wengine. Kumbe hivyo ndivyo inavyowapendeza wanadamu, lakini haimpendezi Mungu. Na sisi tunatafuta kumpendeza Mungu, hatutafuti kujipendekeza kwa wanadamu. Amina.
Amina.
Ndio vile pale pale kwa Amosi, soma Amosi 5:22 kuteremka. 21, anza 21 kuteremka.
Mimi nazichukia sikukuu zenu.
Usikie sasa, ndio wanasemanga leo kutakuwa na special service, special Sunday, sijui sikukuu, siku ya Pasaka. Ndio ile hata Pasaka iko karibu kufika. Tutakuwa na harambee kwa kanisa. Si wanasemanga vile? Sasa Mungu anasema, soma.
Mimi nazichukia sikukuu zenu,
Mungu anazichukia sikukuu za wanadamu.
nazidharau,
Anazidharau zile sikukuu, zile special service. Sijui tutakuwa na ibada ya kimaalum, sijui si nini nini.
nami sitapendezwa
Special dedication, tutadedicate watoto, sijui tutakuwa na ukombozi, meza ya Bwana, zile zote Mungu anazichukia. Anazidharau. So
na makutano yenu ya
na pendezi na makutano, sijui kanisa ndio APC, si ndio hii ndio sijui zile makutano zote zenyewe mnakutanika mnajiita jina ya kanisa. Mungu hapendezwi nazo. Juu ya nini mnajifaidi nyinyi wenyewe, mnajifurahisha nyinyi wenyewe, hamumfurahishi Mungu.
Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu
Unasikia ijapokuwa mnanitolea sadaka, sadaka za kuteketezwa
za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, kuteketezwa na sadaka zenu za unga,
na sadaka zenyu za unga, Mungu anasema hawezi zikubali wala hawezi ziangalia, ndio kwa sababu hakukubali ya Kaini, wala hakuiangalia ile sadaka ya nani?
sitazikubali wala sitaziangalia.
Ya Kaini. Mungu anakataa. Juu ya nini? Nyinyi mko watu wenye kujipendekeza sana, mnatafuta kufurahisha watu wala hamfurahishi nani? Mungu mwenyewe aliwaumba. Mungu ni mwenye wivu, anashikwa na wivu. So anawaambia sitakubali sadaka zenyu wala kuziangalia. So kumbe wewe wakati unatoa haujuangi kama Mungu amekataa ama amekubali ama hata ameiangalia ama hajaiangalia. Juu inaenda kwa mikono ya wanadamu na kwa mifuko ya watu, wanafurahia sana. Wewe unaenda tu kwa nyumba, kumbe ushamkosea Mungu. Mungu alishaachana na wewe kitambo sana. Utajuanga lini sasa?
Amina, amina, amina baba.
Ndio wanasema hivi, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Wewe uliamini Mungu mbele ya wengine. Wengine wakafanya anasa za dunia, wakafurahia, wakaenjoy maisha ya duniani. Wewe huko huko unafunga na kuomba, kumbe huko unafanya kazi bure. Yeye anakuja kuokoka mwisho mwisho, anapatana na neno la rohoni, kama hii kanisa vile inapofundishwa neno la rohoni. Mtu anajua bayana ya maandiko na vile Mungu anataka kujua kufanya, na vile Mungu anawaza, vile Mungu anasema, anaokolewa. Ndio utamkutana kule. Wewe unaenda jehanamu, yeye anaenda mbinguni. Unaanza kusema hapana, huyu anaenda mbinguni. Si ameokoka juzi. Mimi nimeishi kwa kanisa miaka, nimekuwa nikitoa fungu la kumi kila mwezi, sadaka zangu nimekuwa nikitoa na matoleo yote nimekuwa nikisaidia kanisa. Kwa nini naenda jehanamu? Juu ya hukujua njia za Mungu. Amena.
Amina.
Ni angalisho sana, kwa sababu unasikia pale wewe unatoa tu, haujui kama Mungu alikataa ama alikubali, lakini juu inaingia kwa mifuko ya watu, haimufikii Mungu, hautajua. Soma.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Anasema muondolee kelele. Oh, tukuje tumsifu Bwana. Sifu, sifu, sifu ni Mungu, maana ametenda mambo ya Mungu. Anasema hataki zile makelele za nyimbo zenyu, ziko zinamkwaza, zinambo sana. Ati tu praise and worship inamsumbua. Anasema niondoleni ile kelele.
Mmeibia sadaka.
Juu tu ya sadaka. Mungu ako na kisasi. Soma.
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Hataki kusikika.
Sauti za vinanda, mpiga piano nataka uweke kale ka volume kazuri, piga pim pim pim. Mungu anasema hataki zile makelele kanisa. So
Lakini hukumu na itelemke kama maji.
sasa nakuja nasema basi hukumu sasa ikuje itelemuke kama maji juu ya kunini kuasi neno la Mungu. Mungu anataka sadaka, nyinyi mnatoa sadaka zenyewe zitapendekeza watu, ndio watu wakuone, ndio watu wakufariji wewe, wasikuombee Mungu. Wengine wanaendaga kwa kanisa, mimi najiunga na hii kanisa juu iko na watu wengi, siku yenyewe nitapatanga msiba au matatizo watanisaidianga. Wewe unajiombea matatizo ama badala ukuje upinge matatizo, uambie Mungu, mimi nakufuata wewe na shida zote na tabu zote zisiwahi nifuata mimi. Sasa wewe unajipeleka pale ili wakati kumbe unajiitania, wewe ndio unajiitanianga. Na baada ya kupata shida, wanadamu ni wanadamu tu, wanakutoroka. Unabaki peke yako, unahangaika, unalia, hakuna wa kukufariji. Ni Mungu tu peke anakuonea huruma tena. Alipotea tu basi, maybe siku nyingine atajikuta, atajirudia kwa kile na mawazo, atanirudianga, anakuokoa tu tena. Tafuta Mungu wa kweli, abudu Mungu kwa roho na kweli. Amina.
Amina.
Acha kutegemea watu. Mwanadamu hawezi kukufikisha pahali. Ukitegemea mtu atakuangusha siku moja. Amina, na atakupea kinyongo ndani ya moyo, utasononekanga sana.
Amina.
Kama sio fulani, singepita hii hali. Jua nini? Ulimtegemea sana, au kumtegemea Mungu, uliacha Mungu wako. Mtegemee Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa nguvu zako zote. Mtegemee tu nani? Asikuje akakadhabika, akakasirika, akasema sitaki uniimbie, sitaki unitolee sadaka, sitakubali. So
Je, mniletee dhabihu na sadaka jangwani muda wa miaka 40?
mlimletea Mungu sadaka za dhabihu jangwani, muda walimtoleanga Mungu dhabihu wapi? Ndio sasa hivi mtaanza kumtoleanga. Kule jangwani walikuwa wanamtolea Mungu dhabihu, walikuwa wanatoa wapi? Ndio Mungu anauliza sasa.
Enyi nyumba ya Israeli.
Sisi ndio Israeli kule kwa siku ya kutoka Misri kwenda Kanani walimtolea Mungu za sadaka gani zenye sasa hivi wanajiramba tumtolee Mungu sa Mungu anasema hataki wala hapendezwi nazo. Amena.
Amina.
Zaburi
Zaburi niko pale.
55:13. Zaburi 50:13.
Zaburi 50:13 inasema, je, nile nyama ya mafahali?
Ndiyo. Anza nyuma sasa, anza nyuma. Anza mwanzo basi. 51 yake.
Mungu.
Usikie sasa. Juu Mungu anasema, leteni zaka, leteni, njoni Bethel, njoni Gileadi mkaongeze makosa. Mkatoe sadaka za hiari na mkazitangaze. Juu hivyo ndivyo inavyowapendeza. Anasema Baba, mimi sitakubali licha mnaniletea, sitakubali. Niondosheni makelele ya nyimbo zenyu. Vinanda vyenu sitaki kuvisikia. Sasa usikie baba.
Zaburi 50:1 yake inasema, Mungu, Mungu Bwana
Ndiyo. Mungu Bwana
amenena, ameita nchi.
akaita nchi. Ndio kwa sababu tulikwambia wakati Mungu anaumba mbingu na nchi alikuwa wapi? Tutakuelezanga nchi ni nini na mbingu ni nini. Haiko hii ya kuonekana ati hii nchi na ile mbingu, hapana.
Nitarudia.
Ndiyo.
Mungu, Mungu Bwana amenena, ameiita nchi
Mungu Bwana akanena akaita nchi. Anawezaje ita nchi? Mungu unawezaje ita nchi? Kumbe nchi ni kitu kingine katika hali ya roho. Mwabudu Mungu kwa roho na kweli. Akaita nchi, wewe unaweza ita nchi Kenya ama uite dunia, ikaitika. So
toka mawio ya jua hata machweo yake,
toka mawio jua macho yake.
tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri.
Ndiyo.
Mungu amemulika, Mungu wetu, Mungu amemumulika.
Mungu amemumulika Sayuni, yule nchi.
Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza.
Mungu atakuja wala hata nyamaza juu ya kisasi na hasira aliyokuwa nayo.
Moto utakula mbele zake,
Ndiyo, moto utakuwa mbele zake. Wanasema Mungu ni moto ulao. Juu Watu wanaacha kumfurahisha Mungu.
Na tufani ya vuma sana ikizunguka pande zote.
Atakuja na tufani inavuma sana ikizunguka pande zote.
Ataziita mbingu zilizo juu.
Unasikia? Mungu ataita mbingu. Ndugu zangu, nakwambia mbingu ni kitu kingine na dunia ni kitu kingine. Tukufundishe maana ya mbingu ni nini na maana ya dunia ni nini, kwa sababu unasema ataita dunia, akaita nchi. Sasa atasema ataita mbingu, anaweza ita mbingu, mbingu itaitika. Mbingu iko na kinywa, mbingu iko na macho.
Ndio ile siri sasa.
Ha? Mbingu inazungumza, ina cooperate. Ataita mbingu,
Zilizo juu na nchi pia awahukumu watu wake.
unasikia, ataita mbingu na aite na nchi, ndio hukumu watu sasa.
Nikusanyeni wacha Mungu wangu.
Nikusanyieni sasa. Mungu ndiye ataanza, atawatuma wa mitume wamkusanyie watu wenyewe wanamuja.